Assalamu alaikum, mnajionaje? Mnajifeel aje? Mnajidaradaraje? Wolan wolan, pull up DJ Selector Rewind. Tuko na maubaya zingine leo. Jamanini, tunapoongea kuhusu hawa celebrities wenu wenye kuwauzia selling an American dream in Kenya, hatumaanishi ati sijui ndo twawatukana, sijui tukiwatukana watazimia. Hatujawatukana bado, bado kabisa kuwatukana. Sijui kama mwanaelewa. Yani people can't even grasp what we are trying to do, what I am trying to do, you know? You're trying to, oh, sijui hata we sijui ni malaya, sijui nini, nini, nini. Boss, ingekuwa napata shilingi 1 every time someone calls me malaya. Hey, ningekuwa sahii na book vacation yangu ya kwenda space, eh? Na siku hizi watu hawabuki tena, sijui kwenda Dubai, sijui watu enda space. Ningekuwa na buki yangu sasa hivi, maanake ningekuwa bilionea. Bill Gates angekuwa hata hatoshi shilingi 1 tu, hata si shilingi 100 wala 1000, shilingi moja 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 pa. Ni mara nyingi sana, ni mara nyingi sana. And guess what, haijawahi kunikata wala haijawahi kunipunguzia wala haijawahi nipa kasoro yoyote. I know me, I know who I am. Sawa? The thing I'm trying to do here, sikatazi mtu afanye umalaya. Kuma ni yako at the end of the day, mwili ni wako, lakini unajua this shit hits differently wakati wewe ni mzazi. Ukae tu hapa upate mwanamke limetoka sijui mahali fulani hivi limekuja latuambia venye sasa yeye lilikuwa halina shida sababu linapiganga umalaya. Wakati sisi, mimi sawa, right now my kids are not teenagers, eh? My kids are still young. My kids don't even use phones. Kwa sababu niko na ile fear. It's like being a parent siku hizi, you have that anxiety. What will happen? What will they see? Eh? Watakutana na nani? You know? But apparently it's not even bothering some people. It's not bothering some people at all. You know? Like hii story ya huyu manzi wa Kibera. It's not bothering people. The fact that hatumkatazi kupiga umalaya, amesema mara nyingi yeye alitengeneza mwili wake apige umalaya. You know, once your body is your capital, is your investment, take care of it. Huwezi kuja kuambia watu ati mimi napiga umalaya, eh? Hauna hata godoro. Godoro walalia wewe mpaka kesho kutwa la kala blue. Walalia godoro la kala blue kisha ati waja hapa watusifia umalaya. Hii ni umalaya gani unapiga mwenzangu? Unajua, wacheni niwaambie, kama kweli umalaya ni dili, mbona mwisho wa kuisha kila malaya wataka kuolewa? Kwa sababu mwanamke ni jiko. Waswahili waliposema mwanamke ni jiko, walikuwa wanajua wanasema nini, walikuwa wanajua what they wanted to mean, kwamba si jiko ati kupika. Haa, mwanamke ni jiko, yani ni mke. At the end of the day, zungusha makalio yako kila mahali. At the end of the day, tunajua mnatamaningi hiyo, hata kusettle mnatamani. Why can't, kwani kuna couples wangapi that are prospering? Kuna couples wengi sana, kuna watu wengi sana. Hata sisi media zetu siku hizi zimekuwa za ushoga, za kufirana, za kutombana. Kuna couples wengi sana we can show this young generation ili waone nini? Waone that there is more to life, wajue there is love somewhere. But sisi tuko busy tuna portray sijui mara sijui Vera Sidika ameenda kutwaki, sijui mara nani ameenda kutwaki, mara sijui, vitu vingi. We are portraying all the wrong things. Na wakati hii media yetu, sijui huyu amempost huyu. Sasa mtu kama Shakila surely one hit wonder. Just because alitia remote kwa kuma, ati now she's a celeb. Let me ask you, which company will work with her? Which? Who will want to sit down with her? That's because that's not the life. Yani sivyo kuiapproach. Kuna watu wengi, kuna Nazizi hapa nje jamaa, Nazizi doing great things. Those are the women we want to see.
Kuna sijui kina Pinky Ghelani, sijui kuna kina nani. Those are the women we want to see. Those are the women we want our generation to look up to. You know? But no. No. Mushaona vitu kama hizo kwenye media zetu, au kina sijui kina Mpasho, sijui kina Ghafla, sijui kina nani, kina nani. Wakiwaekea yani watu wa maana wenye watawa benefit nyinyi wenyewe. Hakuna, they don't do that. They don't do that. Jiulizeni kwa nini? Jiulizeni the agenda behind it ni gani? Kuna video imepostiwa tu leo leo kwenye BNN. Watoto kama va 21, 21 hapo 22, 23. Yani club ni kama ni porno ya orgy. Club. Unajua, being a mother, you wonder. Being a parent. Eh? Watoto wanasuguana mpaka wanaparagana mpaka wanapigania mpaka. Hey, hata sisi tunaendanga club but si hivyo. Ati oh, our university days we used to do that. No. No. Sikudanganya, hata nilipokuwa 18. Hata ningekuwa niko 16. Sio kuswerwa hivyo jamani. Mpaka mnaparagana yani mpaka mnapigania. Sasa wale mademu ingefika point pengine hata jamaa moja tu alipandisha kadress hivi juu, kangeenda kalierep. Kangeenda kalierep. Pale ukipandishwa nguo juu tayari wale wanaume wote, kwa sababu sasa saa hiyo wanaume wamesha switch akili. Au wanaume wote wanaanza wanakupapuria yani kama sinia la mchele limeletwa kwenye karamu. Kisha utakuja utuambie umebakwa. Kwani huwezi kwenda club dance tu decent, hata kama ni kutoa kutoa tu peke yako, mpaka kukuwe na foleni nyuma yako watu kuja kukutwakia? Ai. Hiyo video nimeangalia hivi nikakumbuka tu kuku zangu venye uko zimefukuzana, majogoo zimefukuza makuku. It's disgusting, it's sad. It's sad. Na wewe kama mzazi unaangalia vitu hivi, and you can't speak because you're thinking, oh, these celebs just because wako na following kwa Instagram, the big people. Big people for who? Big people for who? Wacheni niwaambie, ujinga wenu ni mmoja. Sasa mimi nitaka kuwauliza kitu. Since it's none of my business, but it is my business. Mimi kuwapaka nitawapaka kila siku. Nitawaosha mpaka muosheke. Mpaka muosheke. Umalaya, wataka kufanya umalaya, ufanye umalaya wa kisawasawa. Fikiria kwa nini wafanya umalaya. Know the end goal. Nyinyi mna end goal ya kufanya umalaya. Afadhali wale malaya wa barabarani wa Mackay Street huko, wenye huwa wanasimama pale Hurlingham, at least wako na akili kuliko hawa malaya wa mitandao mnawaona. Kwa sababu at the end of the day they know mimi nimesimama hapa napigwa na ubaridi kwa sababu natafuta tu ile 1,000 nipeleke mtoto wangu apate chakula ya kesho, kuna ile mtihani nafaa kumlipia mtoto wangu, kuna nini na nini na nini. Lakini hawa malaya wa mitandaoni, they don't do it for any reason. Just so that they can post and show people leo tulipelekwa mambo sijui kwaitwaje Serena, kesho tumepelekwa wapi, nimepop bottle, nimefanya hivi. Yani that is their aim, and that is what's bothering me, the fact that you're selling a dream that you're not telling these other girls the reality about. Hamuambii ukweli wake ndani yake. Hamuambii, you don't. Ambieni watu zile changamoto mnazopitia. Kitambo ununuliwe ile bottle ya champagne, kitambo upelekwe ile vacation. Tell them. Show them that part too. Show them when you cry yourself at night to sleep. Show them that shit. Hawa watu sahi wako in their early 20s. Hawa ni kama dada zetu wadogo. Mi siwezi taka kumwona dadangu mdogo ati role model wake ni Shakila, wakiambiana nini? Ati sijui role model wake sijui ni nani.
There are so many great women in Kenya. Munaweza admire, munaweza tupostia, mutuoneshe maendeleo yao. You don't do that shit. You never do that shit. Waja kunijibu mimi ati yo, sijui hata wewe ulikuwa malaya. Freshi. Mi nimeitwa malaya kwanza nikitoka kwenye kuma mamangu. Nimeitwa malaya. Nimekatika. Nimekatika. Kama unataka kupiga umalaya, panga ajenda yako. It's a business. Put a business plan together. I'm doing this because of this and this. This will be my profit. This will go back kwenye capital. Hii ndio investment nitaanza. But hapana. They have to see me on Instagram. They have to. They have to. Eh? They have to. Hakwendi hivyo. It shouldn't be like that. Tusifanye hivyo. The things we are showing young people. Nyinyi mnaona hizi calamities zinatokea Kenya sasa hivi. Sijui mauaji, sijui wapata mtoto sijui ana 15 years ameua familia yake nzima. Si hunger, drought, hizi marobbery. Hizi ni calamity kwa sababu ushenzi umezidi Kenya, mumezidisha ushenzi kupita kiasi. Ushenzi wa Kenya umezidi. And this is one of many God's ways to punish us as Kenyans. To punish us as Kenyans. You know? So mtu unaona ati ukija ukiniambia mimi ati wewe ni malaya. Sawa, aya sawa, mi ni malaya. At the end of the day, it's not something I will sit down with my daughters and tell them about it. You know? And I wouldn't fucking want my daughters to go through anything I ever went through. Anything. Sio hizo ma heartbreak, sio sijui. Yani that's why I'm fucking fucking doing everything that I can. So that my daughters, they'll have somewhere to go back to. And that is home. Lakini nyinyi mko hapa busy busy mnaendekeza umalaya tu, umalaya tu, ni umalaya tu kwa vichwa zenu. Nothing else. Nothing else. It's sad. It's sad. Hata mpate wale malaya wale wa Karmaindo, bado hawawezi taka watoto wao wapitie hiyo mambo. Na hawawezi kukaa na watoto wengine waanze kuelezea mambo zao. Kwa sababu nini? It's not the life you would wish, yani mtu aishi, let alone your own kid. Millions of other people's kids. You're out here proudly. Kisha you come cry wolf, nimerepiwa. Unajua mimi I have no problem with you selling your body. My problem is that your alls are doing it. Yani it's like it's normal. No, it's not normal. It's not normal kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi Waafrika, maadili yetu tuliokuwa nao, wazazi wetu, mababu zetu, I'm telling you, our ancestors are turning in their graves. Our ancestors are turning in their graves. Kwa sababu unapata watoto wa kiume, watoto sijui, yani corrugation, yani dunia imekuwa corrugation, yani wacha dunia Kenya tu, Tanzania hakuna mambo hayo. Hakuna. We jaribu kuposti sijui kipicha chako sijui hapo mwanyonya na sijui midomo, mtatuambia kama uko Hollywood movie hapo Tanzania. But Kenya hataweza tombwa. Kulikuwa na video juzi msichana atiwa chupa ya kuma. Imagine yule ni mtoto wako. Just think about it. Na kama ulipitia your early 20s, your teens, very safe na huja misbehave, trust me, hautawahi kuzeeka. Unajua mwanamke, mi huambia kila siku, mwanamke ni kitambaa hichi. Mwanamke ni hichi kitambaa. Hichi kitambaa kinapozidi kufuliwa na kuanikwa na kukukutwa na kufanywaje, chaparara.
Mwanamme hana aibu, mwanamme haparari. Mwanamke utaparara, mwanamke waparara, eh? Wewe ukiangalia, by the time umefika 25 umefanya kila kitu, yani in a sexual manner. Wajua kuna vitu you're supposed to do at that age, exploring nini ni vitu vingi, vitu kibao. Ah, we nyamaza, vitu vingi, vitu kibao, unaona? But you're here busy twerking for a whole fucking line ili usuguliwe matako. Hata surely nyege kwa matako, surely. Everybody wants to show somebody that I'm better than you in twerking. Kuna wazazi wengine kabisa, hao wazazi wengine ni maumbwa. Kuna some people that don't deserve kids. Some people don't deserve children. Imagine they don't. Some people don't deserve children. Wapata ati mtoto wa kike amesimama yuwatwerk, baba na mama wanamrekodi yule mtoto akitwerk. Ati ni baba na mama. For what reason? For what reason? Munakuwa wapumbavu just because mwataka kusifiwa ati oh, waishi maisha yao kizungu. Kizungu cha baba yenu. Your ancestors are tossing and turning in their graves. They are. Your ancestors are tossing and turning. And it's very, very sad. I wish yani tubadilike tu kidogo. Hawa mabiachi mabiachi wenye kutaka sijui fame za kijingajinga, let's stop it. Let's stop giving them that. But we are feeding that stupidity. We keep feeding that stupidity. Now it's a huge fucking monster. Every girl that gets a smartphone now, she wants to go naked. She wants to show us her twerking skills. She wants to show us pussy. She wants to show us. Every girl that owns a fucking smartphone. It shouldn't be like that. No, it shouldn't. No, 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 no. Mm-mm. And just because someone can fucking show us her pussy, bas ndio sisi yao tunashangilia. Mbona tunashangilia vitu vibaya? Surely, surely. Me, I want you guys mukae tu chini mujifikirie, if it was me ama it was my sister in that situation. Nyote nyinyi wanawake na wanaume, or let's say it's my daughter, kwa sababu angalieni, mutakuja kuzaa watoto wanakuwa sasa hivi, mtajiona mko na mateenager. Imagine this is the world, yani this is the things you want, yani your kids to be seeing, eh? Akiingia tu hivi Instagram amepatana na manzi wa Kibera anarambana na kibabu kizee, sijui akiingia wapi amepatana sijui na nani mwingine anajifanya nini. Really, you won't be feeling hiyo hiyo vicheko mnacheka sahi, hamtacheka. Imagine hamtacheka, hamutacheka. Kuna vitu zingine mimi hata before I became a parent I never found funny, but the fact that you find shit like this funny, it's so fucking disturbing. It's so fucking disturbing. Eh? The fact that you want to justify me not calling out these bitches, eh? These bitches that are here busy selling an American dream in Kenya, it makes me wonder. You're sick in the head. Unajua kuna watu ni unajua hizi mental disease, nyinyi mwanzo nyinyi wa Kenya ni wapumbavu. Mental disease mnajua nyinyi ni yaitwaje? Depression. Depression peke yake. The fact that you feel good about someone else doing stupid things, not knowing it might come back to you generations later. You know, you don't know that it will come back to you generations later. Wewe uko tu hapo unafurahikia. It makes you sick in the head. It's disturbing. Imagine it's disturbing. Please, let us stop. Ebu tuacheni, tuacheni kabisa, ama tupunguze, tupunguze.
Kwa sababu it's getting too much. It is getting too much. Wewe wataka kuniambia hata kama ni umalaya, unajua kuna men with money alafu kuna wealthy men. Men with money ni wale wa kukwambia kuna kadili na chapa mahali na ngoja kaingiliane alafu tuta spend. Those are men with money. Sawa? Those will want those matako nje nje. They'll want those makuma nje nje, matiti nje nje, just for the high. Yani ni kama it's a drug. But you think these bitches hapa mnakaa mkiwasifu sijui entrepreneur sijui kina nani nani, you think they can ever meet this wealthy men? Eh? High value men. Wewe unafikiria just mimi I am challenging them today. Eh? Nataka tu one of these two bitches tu utu twa mawigiwigi fani fani, sijui twa matights, sijui twa masneakers, akuja niambie mimi I've sat down with this wealthy person, we've had this discussion, ama we fucked, ama da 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 da. No high value man will want this type of woman. Na ndio maana mukaona hawananga hata makao, hawananga hata makao, kwa sababu the men they meet ni wale wangoja kadeal kaivane, ngoja kadeal kaivane. Kuna kadeal tunakachapa mahali, ngoja kaivane. They don't meet these other men, these high value men, eh? They never do. Sasa ni umalaya gani unapiga surely? Wewe ni malaya, unaenda tafutana na malaya mwingine wa kiume, mtasaidiana wapi? Kwa sababu huyu kadeal kakiingiliana leo, atakukula, atakupiga 10K yako, 15K yako, utaenda. Hata saa zingine ni 3,000 tu, tusidanganyane. Hiyo 10K hata nimewazidishia sana, 3,000 tu, utaenda, utapatana na mwingine, 'cause na wao pia they are doing it. At the end of the day unajipata uko huko tu, we ni yule mtu sawa, you're famous, kipo chini hakuna hata shilingi, kipo chini una tissue yako in case ukisimamishwa mahali ukisikia mikojo utaenda kukojoa, kwa sababu hauna hata shilingi, hauna makao, we una aitwaje, house hopping, wenyewe waita house hopping, house hopping, yani unaruka nyumba tu nyumba. Ukijiangalia kwenu shida, pengine uko na watoto ulioacha ushago na nyanya, shida tupu, shida mbele nyuma. Kwa sababu nini? You want to trend. Trend hailipi mtu. Mi nawaambia kila siku trend hailipi mtu. Mimi mnaniambiaga oh, sijui uta trend. Trend mi haijawahi nilipa. Mi siwadanganyi, trend haijawahi nilipa. Sawa? Trend haijawahi nilipa na watoto hawa wanne nasomesha. Trend haijawahi nilipia watoto wangu fees, let alone kunipa chakula. So trend hailipi. Fanyeni mambo ya maana. Hata kama umalaya unafanya, fanya part time. Part time. Isiwe ati ndo full time job, eh? Mpaka unaji I want you to be, hata kama a girl has to do what a girl has to do, but be a have high value woman. Si lazima you come bringing up your past. Si lazima. Guys, I'm done for today. Please comment, like, share.